Karibu tena mtazamaji kwenye awamu ya pili ya Jarida ambapo tunaendelea ya wiki na bado tunasalia kwenye hilo suala la vikao vya mazungumzo ya maridhiano. Nikianza na wewe Dennis, wakati madai yalipotoka, na pia sio madai tu, wale wanakamati walikiri kwamba wanafadhiliwa na mfadhili binafsi. Kufadhiliwa kwa vikao kama hivyo na mfadhili binafsi na mhisani binafsi inamaanisha nini?
Inaweza kuwa inamaanisha mambo mawili, ya kwamba
Na huyu mfadhili ni nani?
hatuwezi jua kwa sababu kumekuwa na maoni tofauti tofauti, lakini vile nafikiria kwamba iwapo kuna mfadhili, inamaanisha kwamba mfadhili huyu huenda anataka haya mazungumzo yaende kwa njia fulani ya ambapo hatujui. Lakini ningeshangaa sana kwa mazungumzo kama hayo ambayo nchi yote inatarajia, inafuatilia kwa makini sana, kama hakuna fedha ama bajeti ambayo imetengwa maalum ya kuhakikisha hizo biashara zote zinaendelea hapo, programu zile zote zinaendeshwa kisawasawa bila yeah.
Yasikuwa yanaegemea upande wowote.
Na hivyo ndio nafikiria serikali inaweza kuwa inasimamia gharama pale, lakini ni kitu ambayo inaweza kuwa inafanyika ni kwamba ile bajeti haikuwa imetengwa, na huenda itafika mahali tena ikuje kuwe kwa mswada mkubwa kwamba ni hiyo pesa ilitoka wapi, kwa sababu saizi hatuna uhakika. Tumeona watu wakisema oh, hii ni mfadhili, lakini huu mfadhili amewekwa kwa dhana ambayo ni fiche kabisa, hakuna mtu anajua, na hiyo inaleta masuala mengi kabisa. Na vile haya mazungumzo yanafikia kikomo, kulingana na ile ripoti itatoka pale, huenda pia watu waanze tena kuleta hoja mpya kwamba kile ambacho wamekubaliana nacho si kile ambacho kilikuwa pale, na kulikuwa na ule mkono fiche vile walikuwa wanasema katika uchaguzi uliopita, kulikuwa na ule mkono fiche ambao umekuwa ukifanya mambo huku nyuma ili ule kiongozi ambaye wanamtaka achaguliwe. Hatujui, tulisikia maoni kama hayo. So huenda maoni kama hayo tena yaibuke katika haya mazungumzo, lakini hatujui. Lakini ingekuwa mzuri sana kama kuna uwazi ya, ambayo tangu tupitishe katiba mpya tulifikiria sasa Kenya mambo yote ambayo tunafanya especially kwa zile bajeti za umma zinawekwa kwa uwazi ya? Kwa vile nimefurahia sana vile mwenzangu amesema yale matukio yalikuwa yanafanyika pale, na ambapo pia tumeona uwazi sana. Hata watu wanapotofautiana katika mawazo tumeona mambo ya vile yanaenda, na tumejua huyu amesimamia hii, huyu amesimamia hii. Lakini katika hayo mambo ya bajeti hatujui hiyo pesa inatoka wapi, na hatujui ni kiasi gani wanatumia kila siku.
Na wewe kama mshauri ama mchanganuzi wa masuala ya sera za umma, kisheria kamati kama hiyo inafaa kuwa inafadhiliwa na nani?
Yeah.
Na iwapo labda hakukuwa na fedha, mbona basi vikao vikaanza?
Ya, vikao kama hivyo sana sana kwa sababu kuna vipengele tofauti katika sheria ambayo inaweza saidia vikao kama hivyo, ya kwamba ukiangalia kikao kama hicho sana sana zinakuwa zinatoka bunge ya? Na hii ni kikao spesheli, si kikao ya kutoka bunge ambayo tungesema kuna bajeti maalum ambayo inatoka bunge. So katika serikali kuu kuna zile kikao ambapo zinachukuliwa katika hiyo special ama zile njia maalum, kuna bajeti kama hizo. So sheria zetu zinachukua nafasi ya kipekee ili kubainisha masuala kama hayo yatafanywa kwa bajeti kama hiyo. Lakini cha muhimu ni ile uwazi, ili tuweze kujua kwamba haya vikao vinaendelea, zinaendelea hivi na hivi ndio vinaendeshwa. Na hiyo ni kitu moja ambapo bado tuko nao na shawishi sana kama nchi, kwa sababu tukiangalia hivi karibuni pia kumekuwa na swala la shirika la Telecom ambayo ilikuwa imeuzwa katika serikali iliyopita, na tumeona kuna kampuni imekuja imenunua zile hisa, lakini tulikuwa tumeambiwa na Benki Kuu kwamba hizo Hiyo mambo imesimama, serikali inaangalia vile inafanya. Lakini jana tunaona kuna kampuni imenunua zile hisa kutoka kwa Helios. Hatujui hizo kampuni ni akina nani. Ukiangalia kwenye mtandao hakuna historia ya hiyo kampuni, na labda tutafika tena tusikie kuna mambo mengine ambayo hatuyatarajii tena kama maybe Anglo Leasing ama Goldenberg, lakini wacha tuone, hivyo tu ndio nafikiria. Lakini cha muhimu sana kuangalia kwamba katiba yenye tulipitisha inazingatia mambo ya uwazi sana katika vitu vyote ambavyo serikali inafanya, na umma lazima wafahamishwe vile inaenda, lakini tumeona pande zote zinakana, so hatujui hiyo itakuwa aje, lakini wacha tuone vile kutaenda.
Ya, tuko hapa tutasubiri matokeo jinsi yatakavyokuwa yanajitokeza.
Yeah.
Tukiachana na hilo la vikao vya mazungumzo ya maridhiano, kuna mabadiliko ambayo yamefanywa juma hili kwenye baraza la mawaziri. Yalifanywa kulingana na jinsi yalivyostahili ama kuna mengi yaliyofaa kufanywa? Tukianza naye daktari.
Nikiangalia na macho mawili, kuna macho ya politics na,
Ikizingatiwa pia kuna taarifa ambayo tumefanya leo, Osoro amesema kwamba hiki ni kionjo tu, kuna sasa ni utaratibu, ni kama safari imeanza, kuna baadhi watasimamishwa kazi.
Yeah, so tunaangalia na macho ya kisiasa na tutaangalia na expressions za president, frustration, vile aliwaongelesha wakati
Jinsi alivyojielezea, alionekana hajaridhika na utendakazi wao.
walikuwa na sign, hajaridhika na utendakazi wao. Na mimi nikimwangalia, he was frustrated na hawa mawaziri, na akasema ni vibaya sana ati president mwenyewe ndiye anajua kinachoendelea katika wizara na waziri hajui na PS hajui. So macho ni mawili, mambo ni mawili.
Sio matatu.
Yangu ni mawili, yangu ni mawili, lakini ya tatu itajitokeleza pengine at the end of this conversation. So nikiangalia kisiasa nahurumia sana kwenye natoka mlima, kwa sababu out of 8 mawaziri 50% wenye walistuliwa wanatoka katika mlima.
Waliguzwa.
So hiyo inatupatia wasiwasi, kwa sababu unajua ukishafuriwa you're destabilized. So ninaona hao ndio watakuwa mstari wa mbele kwenda, na ninaelewa, I understand kwa sababu nimesoma na of course there has been a lot of talk.
Haya.
So ukiangalia kama Moses Kuria, kuna yale mazungumzo yenye wanasema amekuwa akiongea ni kama hati ama hana huruma kwa wananchi, especially siku yenye alituambia twende tuchimbe kisima chetu.
Ni kama kuna dharau.
Nafikiri hiyo ni kitu yenye ilifanya watu waumie sana. Hata deputy president wetu alicomment akasema hapana, hata kama watu wanalia, tutafute words zenye maneno ambayo ni ya heshima na italeta tu kuridhisha ama kupatia watu hope.
Maneno ambayo ni ya heshima, sio ya maneno ya dharau.
So kutoka comments zake na hiyo docket yake ni sensitive sana kwa sababu inaongea mambo ya investment, mambo ya trade. Anaweza kuwa sasa hiyo ilichangia attitude yake. Yeye anafanya kazi vizuri sana na akona a lot of energy, lakini impact ya attitude yake kwa wananchi na kwa investors, nafikiri hiyo ilichangia yeye kutolewa, hata kama yeye mwenyewe alisema ati sasa kwenye ameenda huko kwa public service atakuwa in charge ya all the ministries.
Ataenda kuwaripoti wale ambao hawafanyi kazi.
Sasa ni mkubwa kabisa.
Haya, sasa tuvuke kwako Dennis.
So,
Haya mabadiliko yataleta utofauti wowote, yanafaa ama ni kama tu ni kama tu tone kwenye maji ya bahari?
Yeah.
Ya kwanza kabisa ningependa kusema kwamba rais ana nguvu ama upeo kulingana na katiba kupanga timu yake ile vile anapenda na ili aweze kutimiza yale malengo ambayo ako nayo. Tunajua kwamba serikali ya Kenya Kwanza ilikuwa na ile maono ambayo wameweka ili kuweza kutimiza maendeleo nchini Kenya, na tangu waanze kuendesha serikali kumekuwa na mambo tofauti tofauti ambayo yamefanyika. Ya kwanza ni kwamba tumeona kwamba yale ambayo walikuwa wameahidi wananchi, kwa ukweli kumekuwa na itilafu, ni kama pia wamestuka, haya si mambo ambayo walikuwa wanatarajia. Ya pili ni kwamba mambo ya kubadilisha mawaziri imekuwa ikisemwa kwa miezi kadhaa, na kwa kweli umma umekuwa ukitarajia kuona mabadiliko na mambo ambayo ameshasema hivi tayari. Ukiangalia mawaziri ambao walichaguliwa kwa ujumla, wachache sana, wachache sana. Unaweza angalia kama ukiangalia wengine wako na makesi, wamekuwa na makesi, wengine matamshi yao yamekuwa yatatanishi sana, na ni kitu ambayo inatakana tuangalie kama Wakenya. Rais ako na nguvu kuchagua na upeo wa kuchagua mtu yote ambaye anataka, lakini tuangalie ile hao watu wamefikia ile kadri ama kimo ya maadili yao, kwa sababu katiba inasema maadili yetu ya uongozi inafanana hivi, inafanana hivi, na nadhani hiyo ni shida moja ambayo tuko nao hivi sasa, na najua huenda rais na wandani wake wanafikiria vile watalainisha mambo, sijui hiyo, lakini hata kama anavyofikiria hivyo, pia kuna ile mbinu ya kisiasa ya kwa sababu ukiangalia upande wa Mlima Kenya ambapo mwenzangu amesema wengi wao ndio ambao wamepelekwa katika wizara, wengine wamebadilishwa.
Maadili yao. Yako.
Ukiangalia upande huo walipiga kura kwa wingi sana kuhakikisha hii serikali ambayo iliingia sana. Na naweza kumbuka kwamba naibu wa rais kuna wakati amesema kitu moja ambayo haikuwa inatakana aseme kama kiongozi, kusema kwamba serikali hii iko na washikadau ya ambayo waliweka serikali ambayo inatakani kuwa ya Wakenya wote.
Kwa sababu mpiga kura ndiye mshikadau.
Hiyo ni ukweli, lakini alifanya sasa ikakuwa kama kampuni ambayo iko na washikadau na washikadau ni wa huko. Na kusema ukweli, kumeshaanza kuwa na msuko msuko Mlima Kenya, na kama jana niliona gavana wa Nyeri akijitambulisha na kusema kwamba hao wamekubaliana, lakini watu walikuwa wamesimama nyuma yake. Nilikuwa naangalia like walikuwa hawakuridhika na mambo alikuwa anasema, na ni kama alikuwa anatufunga macho, lakini hayo ni mambo ya kisiasa.
Hawakuridhika.
Lakini tukiangalia kwa ujumla, tuweze kuangalia wale watu ambao wamepewa hizi kazi wanaweza kufanya kazi Kenya mzima. Hiyo ndio swali kubwa sana, kwa sababu ukitembea sehemu zingine za Kenya unajiuliza kweli kama serikali iko huko. Like ukienda sehemu za kaskazini wa nchi, serikali wanakuambia kama unaenda salamia Kenya, salamia Kenya. Hatuwezi kuwa na nchi kama hiyo miaka 60 baada ya uhuru.
Ya uhuru.
Ni ajabu sana.
Na hapa tukizungumzia swala la maadili ya viongozi, mbona ama watu ambao maadili yao yenyewe yana tashwishwi bado ndio wakati ikifika ni katika uteuzi ama pia ikija ni kama katika kuwania viti vya uongozi wanaonekana wasafi kama pamba, mbona bado wanaendelea kupata hizi nyadhifa? Hata pia wapiga kura tunawachagua, tatizo liko wapi?
Tatizo inajionekana kwa njia tofauti tofauti. La kwanza ni vile siasa vyetu vimebuniwa na vile vinakaa, kwamba wale ambao wako na upeo katika wanatoka katika yale makabila ambayo wako na ushawishi watachaguliwa. Kumaanisha kwamba hata kama mtu ako na maadili ambayo yaambatani na katiba ama matarajio, watu wao wanasahau hayo na wanaangalia huyu ni kijana wetu, huyu ni mtoto wetu, huyu ni wetu.
Kwanza hapa pa mtoto wetu.
Yeah. Hiyo inakuwa shida kubwa sana kwa siasa zetu, kuanzia chini hadi juu. Hiyo inakuwa shida kubwa sana. So tunaangalia watu wengi wakishakula pesa, wameshapotea na mali ya umma, ndio tena tunasema huyo mtu alikuwa mbaya. Mwingine tena wa mbinu tu kama hiyo tena anajitokeza na tabia kama hiyo. So hiyo ni ya kwanza. Ya pili ni kwamba uongozi, tukiangalia wale watu ambao wamepewa uongozi, wanafanya hiyo uongozi na watilie yale kanuni na maadili ya hiyo uongozi wamepewa na ofisi wamepewa. Kwa mfano, tumeona watu ambao wanatumia zile sheria, wanazipendua wakitaka, wanawacha zingine, na hiyo inaleta itilafu. Inaleta itilafu. Na hii ni si viongozi tu wa kisiasa peke yake. Ukiangalia kwa mashule, ukiangalia nyumbani, ukiangalia makanisani, kwa makampuni, yeah, watu wote wamepewa nyadhifa hawazitumii vizuri, hawavitumii vizuri.
Nyadhifa tofauti za uongozi wa umma na hata kwa mashirika binafsi.
So inatakana tu kama nchi tuangalie hii kitu tunaita uongozi, inatakana ibuniwe vipi, inatakana ifanywe vipi.
Na umma uweze kuhamasishwa ili pia wapiga kura waweze kufahamu kiongozi ama ni mapuza,
Yeah. Nadhani wamehamasishwa, lakini pia ukikuja na pesa kidogo wanasahau ambacho cha mafunzo.
Ni ujeuri ama ni kiwango cha umaskini ama
Wango pia kuna umaskini, kuna umaskini, kuna umaskini. So hii ni kitu kubwa sana na itataka kiongozi ambaye anaweza kutusaidia ili kurudisha Kenya katika ile maono ambayo wale waanzilishi wa nchi walifikiria.
Na si pia nyinyi wenye sera muweze pia kutusaidia, mtusaidia katika kutekeleza, msaidia taifa katika utekelezaji.
Sera ziko, sera zipo, sera zipo, sera zipo, lakini sera pia zinasaidiwa na ile siasa. Siasa na sera zinaenda pamoja.
Zinaenda pamoja.
Yeah, sera inaweza kuwa mzuri, lakini kama wanasiasa hawataki hiyo sera, itawasimamisha, wataiangusha.
Itakuwa haitasaidia. Haya, tuna kitu kama dakika kama 3 hivi tumalize kipindi. Rais William Ruto yuko katika eneo la Nyanza, ameanza ziara yake ya siku 4 hii leo, na ni tangu alipochukua hatamu za uongozi, iwapo sijakosea, hii ni ziara yake ya mara ya 4.
Leo
Kisiasa inamaanisha nini? Kwa kifupi tu pia ndio tumpe Dennis muda.
Rais wetu ni musmart sana pale, so na nimeangalia hiyo itinerary yake, ataacha Nyanza kama imebadilika kabisa,
Kivipi?
Kumwamini na kumutrust kwa sababu anaenda kuzindua hiyo research institute ya samaki and you know hiyo ndio the main economic activity. Alafu aende kule, aende huko game kwa hiyo Thanksgiving ya huyo, ni Ugenya ama ni game, one of those, ni game, eh?
Game.
Hiyo Thanksgiving ya huyo mjumbe, obviously Thanksgiving watu wengi sana wamekusanyika kutoka eneo lote, the key people, na atapata nafasi ya kuonesha he's not the bad boy mwenye wamekuwa wakiambiwa kutoka 2013, 2017 na sasa 2022. Alafu ataenda Homa Bay, nyumba zimejengwa in the last one year ziko 70%. Gladys Wanga anamgoja huko kwa hamu na kuna evidence on the table ati rais ameleta maendeleo.
Kwa sababu anazindua miradi tofauti.
So to me he is so smart in Nyanza, lakini akikuja kwetu anasema tunataka wezi washikwe, na hakuna miradi yenye ati imeanzishwa saa hii na inaendelea that you know we can really be proud, eh?
Wakulaumiwa hapo ni nani? Ni rais ama ni wale viongozi ambao wako pale?
So, huko wale viongozi tuko nao mlimani.
Haya, shikilia hapa sekunde 30 Dennis.
Yeah, nafikiri rais amefanya kitu mzuri sana, na niliona leo asubuhi wale magavana kutoka eneo huo walitoa video ili kumkaribisha rais rasmi, na nadhani rais ako na nafasi ya kipekee ya kurekebisha yale mambo ambayo yamefanyika na marais ambao walipita, kwa sababu watu wengi sana kutoka hiyo sehemu wamefikiria wamewachwa kwa sababu ya siasa, na ako na nafasi ya kipekee ya kuleta nchi pamoja. Kitu cha muhimu sana katika hii ziara ambayo nitakana zingatie ni yale msuko msuko ambayo yanaendelea pale katika kaunti ya Kisumu, eneo ya Sondu.
Eneo la Sondu. Kwa sababu hata alipokuwa anazungumza wananchi kule nyuma walikuwa nasema Sondu Sondu.
Ya Sondu ni kwetu, mi natoka Nyakach, na hata jana usiku kumekuwa na msuko msuko huko. Wiki imepita watu wa 7 wameuliwa, na tangu uchaguzi Kumekuwa na vita eneo hiyo na kuna wale maaskari pale, kuna serikali pale, lakini tumeanza kuona matamshi ya kisiasa yanaanza kutokea pale kwa sababu ya mambo ya mpaka. Hatuwezi kuwa na mazungumzo kama haya miaka 60 baada ya uhuru. So ningefikiria kama rais angeweza kujitamsha, aweze kuelezea mambo kama yale, kwa sababu atakuwa katika hayo maeneo. Lakini hii ni mzuri sana kwa nchi kuonyesha kwamba yeye ni rais wa wote. Yeye ni rais wa wote na maendeleo ambayo analeta ni ya wote. Ni kitu mzuri sana na atakaribishwa vizuri sana katika hiyo eneo.
Aya, asante sana Dennis Okore pamoja na Daktari Juliet Kimemia. Asanteni sana mtazamaji, asante kwa muda wako. Mimi ni Agnes Gakunga na kutakia utazamaji mwema wa KTN News.